Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wenye viti wa wilaya, makatibu wa wilaya, viongozi wa dini, Mheshimiwa Malik Kasambala ambaye tulikuwa naye mwezi wa Januari. Mimi tarehe 27 sikuwepo mlipofika kwenye viwanja vya pale mjini kuweza Kidongo Chekundu kuweza kuthibitisha kwamba maandamano yamefanyika. Waheshimiwa wanachama, tumekusanyika hapa kuomboleza wenzetu waliokwenda mbele ya haki, kuomboleza walioumia.
Wanasema wanahabari ili wasongee kando wangeweza kukusikia.
Naambiwa kwamba nikikaa ndio watanisikia vizuri. Ndugu zetu wengine tumekuwa nao hapa ambao wao waliumia wakati wa matukio ya tarehe 25 na tarehe 27. Kuna muhanga mmoja huwa kwa kawaida hatumkumbuki sana, naye yupo, ni hivi sasa ni dereva wangu Hussein Alawi. Hussein Alawi alikuwa anaendesha gari nilokuwemo mimi, naye alipigwa sana na alichaniwa shati lake lote. Tulipoingia mahabusu alikuwa hana shati. Ndugu zangu, historia ya chama chetu hususan Tanzania bara, chama kilipata nguvu sana kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2000. Vile vile Zanzibar tulikuwa tumejiimarisha vizuri sana. Kulikuwa na uchaguzi mdogo mwaka 1999, jimbo la Temeke na jimbo la Ubungo. Mimi wakati huo nilikuwa mwanachama wa kawaida, sijawa kiongozi, lakini kwa kutumia katiba ya chama chetu kwamba ni haki na wajibu wa mwanachama kujenga chama chake, nilishiriki kama mwanachama wa kawaida kwenye kampeni za jimbo la Ubungo na jimbo la Temeke, na ndiyo kampeni ile ilijenga chama. Tuliibiwa, walisema kwamba tukiwatangaza wagombea wa CUF wameshinda mwaka 2000 itakuwa matatizo. Tumeingia katika uchaguzi mwaka 2000, upande wa Zanzibar tulikuwa na nguvu sana, na vile vile Tanzania bara tulikuwa na nguvu. Zanzibar, tume ya uchaguzi ikakataa kusimamia uchaguzi vizuri, wakatangaza baada ya kuona kwamba CUF itashinda, wakatangaza kurudia majimbo 16 ya uchaguzi ya mjini Magharibi. Sisi kama chama cha CUF tuliungana na taarifa ya watazamaji wa ndani na wa nje, Kwamba uchaguzi wa Zanzibar urejewe wote na urejewe baada ya kurekebisha na kuwepo kwenye tume huru kwa tume huru itakayosimamia vizuri uchaguzi huu. CCM wakalikataa hilo, wakarudia kinyemela uchaguzi wa majimbo 16 na kujitangazia ushindi wa kishindo. Chama cha CUF kikaamua kufanya maandamano ya amani tarehe 27 Januari 2001 nchi nzima. Na malengo ya maandamano hayo ya amani, kama alivyoeleza mkurugenzi wetu, yalikuwa ni malengo manne. Kuwepo kwa katiba, kwamba Tanzania tuandike tupate katiba yenye misingi ya demokrasia, katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katiba mpya ya Zanzibar. Pili, tuwe na tume huru ya uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tume huru ya uchaguzi ya Zanzibar. Tatu, uchaguzi wa Zanzibar urejewe wote. Na nne, tuwe na nchi inayoongozwa kwa utawala bora unaofuata sheria. Haya ndiyo yaliyokuwa malengo ya maandamano. Na ili tuweze kushiriki, tulifanya uhamasishaji, watu waweze kujitokeza. Kasambala alikuwa ni kiongozi mmojawapo wa wilaya ya Ilala hii na Dar es Salaam kwa ujumla, na ndio waliokuwa wapambanaji wanaandaa kufanikisha maandamano hayo. Jimbo la Kigamboni wakati huo lilikuwa linaongozwa na mbunge wa CUF Frank Magoba. Frank Magoba akaitisha mkutano wa hadhara kwenye jimbo lake, na sheria inasema kwamba mbunge ana haki ya kuitisha mkutano wa hadhara kwenye jimbo lake. Akawa akafanya hivyo na akanialika mimi kama mwenyekiti nihudhurie mkutano huu. Nikaenda viwanja vya Zakhem Mbangala. Tumefika na Frank Magoba na viongozi wengine wakiwa ni marehemu hivi sasa. Nakumbuka tulikuwa na marehemu Rakesh na vile vile tulikuwa na marehemu mkurugenzi wetu wa habari alikuwa anatokea Itigi, jina limenitoka kidogo hivi sasa, Ernest Lianga. Tulikuwa na Ernest Lianga, tumekwenda naye mpaka Zaki. Tukakuta polisi wameuvuruga mkutano wa Zaki, wamewaondoa wananchi waliokuwa wako pale. Wananchi hawataki kuondoka. Mimi nikasimama nikawasihi waondoke, lakini maandamano yetu tayari tumeshapeleka barua polisi, na maandamano yetu yapo kama yalivyopangwa. Tarehe 27 Januari, tarehe 27 ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Hiyo tarehe 25 ilikuwa siku ya Alhamisi. Baada ya wananchi kuwa wameondoka, tunaondoka Zaki tunakuja mjini kama kilomita 3 toka Zaki, tukakuta polisi wa mitanda. Kulikuwa na karandinga karibuni kama 10 hivi, wamezuia njia. Tuliposimama watu wakaambiwa kushuka, wanashuka, wanapigwa. Kila anayeshuka anapigwa, anapigwa kweli kweli. Na polisi wetu Sijui vipi tu, labda wakati ule mitandao ilikuwa kidogo hamna. Marehemu Rakesh alikuwa mlemavu wa mguu, lakini hafanani kabisa na Ali Saleh, mheshimiwa mbunge. Lakini wengine wakadhani kwamba Rakesh yule ndio Ali Saleh, na Ali Saleh alikuwa mtangazaji wa BBC. Rakesh akapata kipigo kweli kweli. Ernest Lianga akavunjwa, alitolewa ngeo za kichwani. Mimi bado nimo mwenye gari. Baada ya kwamba wamewamaliza viongozi niliokuwa nao, ndio ikaja zamu yangu. Nimepigwa mpaka mkono wa kushoto ukavunjika.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.